Kamanda OFM, karibu.
Ya, nakusikia. Asante. Wapi? Ya, asanteni wa kazi.
Karibu, karibu, karibu sana.
Asante.
Kamanda, kwanza pole na kazi.
Asante sana.
Wahariri wako mbele yako hapa wamehitaji kwanza kujua story ya yule bwana ambaye alifumaniwa na mke wa rafiki yake kule Ilala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni story ambayo imewavutia.
Ndio.
Sasa kabla ya kuitengeneza katika ubora ambao unaokubalika, wanahitaji kupata ufafanuzi wako jinsi ambavyo ile story ulivyoifuatilia, kwanza ulivyoipata, ulivyoanza kuifuatilia na mpaka mkaweza kuikamilisha katika ubora wa hali ya juu kama tulivyoona picha.
Ndio. Ya. Ya. Sasa
Karibu kamanda, wahariri wanakusikiliza.
ni kama kawaida yetu, kama narudia kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi mara nyingi watazamaji wetu wanachukua namba kwenye magazeti. Kama kuna tukio lolote wanatupigia simu na sisi mara moja tunaingia eneo la tukio. Kile kilichotokea kwa huyu jamaa, huyu alikuwa anaishi Vingunguti yeye na mkewe. Sasa kuna jamaa yake anamfahamu, rafiki kama wanafahamiana tu majirani, akawa anamsumbua kumtongoza mke wake. Anamtumia message za kumtaka mapenzi, yani si unajua tena mambo ya kutongoza. Sasa siku tatu nyuma bwana akaona message kwa simu yake ya mke wake inaingia. Nimwambia bwana, kama unitaki poa, mimi nimekufuata sana, mimi nakupenda sana kwa moyo wangu wote, naomba nikubalie. Mume akamuuliza huyu nani kwa message hii? Akamwambia kwamba huyu bwana ni fulani. Fulani? Ambaye fulani. Akamwambia hapana, haiwezekani. Hata yeye anakutaka? Akamwambia yeye ananitaka huyu jamaa. Mume akachukua simu ya mke wake akaangalia mle ndani message. Basi zote hizi kwa nini nakutumia usiniambie siku zote? Mke akamwambia mume wangu, mimi naogopa nikikwambia swala la jamaa mimi ananitongoza utakorofishana. Na wewe nakujua mkorofi. Kwa hiyo ninachofanya ni swala nilikuwa nalimaliza mwenyewe tu taratibu kumkatalia tu. Akasema sawa. Sasa akasema mimi nakuomba utumie message unikubalie kwa mtakutana. Baada ya mwanamke kukubali, mume akafanya mawasiliano na mimi hapa kama kamanda wa OFM operation kufichua maovu. Akanipigia simu akanieleza kama nilivyoongea hivi. Kwa hiyo nilituma message kwa mke wake, akataka ushauri ni tufanye vipi, ili kutaka miundombinu jinsi ya kufanya ili kuweka hili swala sawa. Mimi nikamueleza vile tunavyofanya. Nikamueleza sababu ni mke wako na wewe una lengo la kutaka kufumania mke wako, kwanza katoe ripoti polisi. Sababu sisi mara nyingi vitu kama hivi, kwanza polisi ukafungue kesi, ujue utafanyaje, ukafungue shauri. Baada ya hapo sisi tutakusaidia kuja eneo la tukio. Jamaa akafanya kama tulivyomwambia, akaenda kituo cha polisi Mnyamani ambacho kipo ndani Buguruni ndani. Fika kule akafungua, akatoa taarifa, sio kesi. Akatoa taarifa kwa jamaa anamtongozea mke wangu. Sasa hivi tumepanga appointment, wakutane naye leo sasa. Kweli jamaa hapo akatumiwa message na mwanamke wa mimi nimekubalia, okay, naona umenisumbua sana, umehangaika sana, lakini angalia mume wangu asijue kama kuna tatizo. Basi naomba tukutane leo. Wapi? Akamwambia nitakuambia wapi baadaye. Basi baada ya muda yule mwanamke akamtumia message, yule mwanaume akamtumia message mwanamke. Akamwambia vipi fresh baby? Vipi huyo fala yuko hapo? Anamtumia hivi. Mwanamke akamuonesha bwana message, bwana wanangu, mimi nakuita fala. Akasema kwamba kweli fala, akamjibu fala alipo.
Ni marafiki lakini hao wanafahamiana.
Wanafahamiana. Kufahamiana salamu na nini. Sema aita fala, akamwambia basi mjibu mwambie ni fala alipo. Mwanamke akamjibu, baby ili fala hapo nyumbani alipo. Basi akamwambia basi jiandae, mimi nitakuwa Ilala. Kuna guest moja inaitwa La Promise, nakuomba uje pale. Ya Kamista tatizo. Basi mume akachukua gari, mke wake akaingiza kwenye gari, akatwende kwenye gari, akaondoka naye sasa mpaka pale guest. Akakaa nyuma, jamaa akatoa message tayari shachukua chumba namba 50 hapo juu ghorofa ya 3.
Wakati huo tayari nyinyi mna askari.
Wakati huo sasa sisi ndio tulitoka kuipika pika sasa askari. Walipofika, mume alipofika akabana kutusubiri sisi ambaye tulikuwa kwenye pika pika za kuwasubiri askari. Sawa, ambao askari baada ya kuwapigia simu nao wakaja eneo la tukio mara moja. Basi yule bwana akamwambia, bwana, mimi niko tayari chumba namba 50 hapa, njoo namba, njoo baby, fanya mambo yetu. Kweli mume akamchukua mke wake mlango wa guest pale akamshusha, akatambaa akamwacha anapanda. Alipoingia kwa ndani chumba namba 50 akakuta jamaa maagiza misosi, akawa anakula misosi kwanza. Kula akakunywa. Wakati mchezo unataka kuanza, jamaa yupo saula nguo, mke akamtumia message. Mama yeye, bwana mimi tayari. Jamaa kisha saula nguo, njoo tu chumbani. Kama kawaida OFM pale kuingia kidogo napo palitupa shida. Sababu wenye gesti walikataa kata kata sisi kuingia pale mpaka tuwe na barua maalum kutoka polisi. Yaani barua ambayo ina muhuri kabisa, muhuri na signature ya mkuu wa polisi, yani waingie pale wamkamate mtuhumiwa wao. Kitu ambacho kilitusaidia pale, lakini yule mume sababu alikuwa ana jazba kidogo, alitekelenya pale, toka pale akawahi kule chumbani. Sasa alipoingia kule chumbani mume akagonga ule mlango akufungua, akaanza kumshambulia yule jamaa, kumpiga. Akumpiga, kumbe kuna mhudumu kwa anafanya usafi chumba cha pili, akasikia kelele nakufa. Yule mhudumu akaja mbio mpaka pale. Jamani, kuna watu wanauana huko juu chumba namba 50. Sisi katupa mwanya sisi pale kupita, sababu mwenye alikuwa anatukataza tusiingie mpaka barua maalum. Yeye akahamasika kumbe kupanda juu kwa wanauana. Sisi pia tukaweza kukimbilia kule juu, tulipoingia tu kwa jamaa yuko mshike mshike yuko.
Labda ungefafanua vizuri hapo. Nani walikuwa wanapiganaje? Nani?
Mume wa udada yeye ndo aliwahi kuingia chumbani kabla yetu sisi. Alipoingia yule kule akaanza kumpiga yule aliyofumania.
Na yule jamaa mwingine, yule rafiki yake.
Ya yule rafiki yake anafanya naye akaanza pale kumpiga mangumi. Sasa wakati anamshambulia yule, kuna mhudumu alikuwa chumba cha pili anafanya usafi. Sawa, kuona vile akatoka mbio mpaka pale mapokezi ambako sisi tulizuiwa pale tusiingie. Huku akiwa anapiga kelele, jamani watu wanauana huko juu ghorofa ya 3 huko chumba namba 50, watu wanauana wanapigana. Basi mwenyekiti kusikia vile hata hakuwa tena nguvu ya kutusikiliza sisi wala nini. Sisi tukaporonyoka pale tukaingia chumbani. Tukakuta jamaa ndo anafanya shughuli ya kumshambulia yule mwanaume. Sisi tukapiga picha kama kawaida yetu pale OFM tukafanya kazi ambayo imetumwa kama kawaida yake. Tukapata picha nzuri kama ulivyoziona, ndio kama wahariri mlivyoziona. Tunashukuru Mungu kwamba kazi ilienda vizuri. Kwa upande wetu hamna aliyopata majeraha wala nini. Tumaliza kazi vizuri. Kaleta picha haraka sana ofisini hapo.
Kilichofuata baada ya wale jamaa
Kilichofuata baada ya jamaa, yule jamaa alichukuliwa mpaka polisi kwa Mnyamani, ambako hata sisi pia tulienda huko. Sasa kule jamaa akawekwa ndani
kwa shtaka gani?
kwa shtaka la kuvunja. Mpaka yule jamaa alifungua shauri, alifungua pale nini tu taarifa kwamba ana shtaka la kuvunja ndoa, ya kuvuruga ndoa ya mwenzake, kitu ambacho kilikuwepo pale. Na sasa hivi nilikuwa naongea na mume kwamba hili sakata sasa hivi lishafika kituo cha polisi Buguruni. Sasa hivi ndio liko pale.
Tulikuwa tumetoka kule Mnyamani kuingia kwenye kituo cha polisi cha
Lishatoka kwa Mnyamani kuja limehamia hapa Buguruni. Kwa hiyo liko kituo cha polisi Buguruni sasa hivi. Nilikuwa naongea na jamaa. Kuna kikao pale kizito cha huyu jamaa. Yule jamaa anapigwa fine sababu anasababisha kutaka kuvunja ndoa yake. Nimesikia kwamba wako kwenye kikao sasa hivi, kujua huyu mume na huyu mwizi atamlipa vipi mume kama fine.
labda kuna ni ugumu gani ambao mliupata wakati mnafuatilia hii story ya ufumanizi wa huyu jamaa na mke wa rafiki yake?
Ugumu ambao tulipata ni pale kuingia pale ndani. Maana mwenye guest alikataa tusiingie, mwenye ile hoteli alikataa tusiingie. Ilikuwa pagumu sana. Yaani pagumu kweli kweli, afu mwenyewe pia mtemi. Yaani alikataa kata kata kama piti mtu mpaka barua. Lakini watu wanasema kwamba ilikuwa bahati ya mtende. Kwa bahati ya mtende ndege kaangukiwa na panzi mdomoni. Ile dada alipokuja pale zamani kuna watu wanagombana juu, huyo mwenye gesti sasa hata nguvu zikakuisha pale. Na kuna watu nao wanauana. Kwa hiyo sisi tukapata mwanya wa kuchoropoka na kukimbilia kule.
Kwenye
Kwenye picha inaonekana yule mgoni amefungwa pingu, alikuwa analeta rabsha zozote?
Ehe, pingu alifungwa kwa sababu asilete labda, yani asilete rabsha. Lakini kama kulikuwa na vurugu, akataka kupigana na yule jamaa akampiga pingu. Alafu yule mwanaume alimla denda yule jamaa.
Mwanaume mwanaume yupi?
Yeye alimla denda yule mfumaniaji. Sawa. Alimla denda yule alofumania pale pale. Mbele yetu kabisa alimnyonya ulimi. Alipenda kuchukua vitu vya watu akamnyonya ulimi pale pale mbele yetu.
Kwa hiyo ilikuwa inatibu hasira zake.
Bila shaka huenda
Kabla ya fumanizi lenyewe, yule jamaa aliwaonyesha message, nyie mliziona wenyewe.
tuliziona message yake. Tuliziona simu. Yeye mtumia kama ushahidi kidogo.
Mwongozo wa utafutaji habari ni kwamba mnatakiwa mtafute habari ambazo zina uthibitisho wa kutosha, na kazi ya OFM sio kuingilia mahusiano ya watu. Kama ni mahusiano ya mpenzi na mpenzi, labda nyinyi kabla ya kufanikisha hilo ambalo mlikuwa mlifanikisha kama habari, mlijiridhisha kwamba kweli wale ni mume na mke.
Ya, tulijiridhisha ni mume na mke kwa sababu kuu mbili. Wenyewe kwanza walikuwa wanaitana na baba fulani. Sawa. Wakati ilitokea tukio kwa baba fulani tafadhali, baba fulani tukienda kule isije ukaleta hasira zako baba fulani tafadhali, unajua tuna watoto, isije ukaleta hasira sijui kwa vitu vyombo nyumba. Sasa ile sisi tulithibitisha kwamba kweli ni mke na mke.
Lakini pia na si kama tulivyosikia mwanzoni wakati wanapewa assignment ni kwamba kamanda alijiridhisha na kwa kuona cheti cha ndoa cha wahusika, si ndio?
Kwa hiyo cheti cha ndoa kumbe kipo, na wale watoa taarifa wa mwanzo na waratibu wa shughuli wa mwanzo walijiridhisha pia katika hilo, si ndio?
Kilikuwepo.
Okay, mimi hapo sina doubt yoyote kuhusu hilo.
Labda kama kuna swali lingine.
Yeah, wakati yule bwana tangu kumkamata na mpaka kumfikisha polisi huko Buguruni kwa Mlimani, kulikuwa kuna mahojiano ya awali kati ya yeye na polisi ambayo yalionyesha kwamba labda anakiri au anaomba msamaha.
Ya, aliomba msamaha. Hata kule polisi pia aliomba msamaha. Alisema amekiri ya kwamba kweli kabisa alimtongoza mke wa mtu na ameamini kwamba kweli mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo akaomba sana asamehewe. Ili swala liishie pale pale, wasipelekane mbali.
Labda pengine mlipata kujua kwa upande wa pili wa yule mfumaniwaji kwamba labda na yeye ana familia yake, labda ana mke wake,
Yeah. Ana mke na watoto wawili.
ana mke na watoto wawili. Kwa hiyo alikuwa amechepuka kwenye njia kuu.
Amechepuka kidogo nje ya ndoa ya
Amechepuka kwenye njia kuu.
kwenye njia kuu kwenda nje ya.
Ya, labda mjaribu kufuatilia kama mkewe pia alijua kuhusu uchepukaji wa huyu mumewe.
Nasikia yule jamaa baada ya kutoka pale kwa naye alienda kumwambia mke wake kwamba mumeo nimefumania na mke wangu. Nasikia alimpa taarifa.
Labda maswali zaidi pia hakuna, ila mimi nafikiri nilikuwa na kukumbusha sasa. Mimi nilikuwa najaribu kukumbusha kwamba kwa tukio kama hili nafikiri limetokea kwa sababu kule ndani yule jamaa mwenye mke aliwahi kuwa mjanja kuingia kule chumbani. Ina maana kama asingeweza kukimbilia kwenda chumbani, pengine ili fumanizi lingekuwa gumu zaidi. Na mi naona kwamba ushapu wa OFM natakiwa muangalie hapo kwamba siku nyingine sio tu polisi, lakini kuhakikisha pia uongozi wa serikali ya mtaa unakuwa uko nani, yani unakuwa na taarifa, kwa sababu uongozi wa serikali ya mtaa ukiwa na taarifa alafu polisi wapo pale, kazi inafanyika. Na kama mwenye nini, mwenye ile gesti angetaka kuleta usumbufu, polisi wangeweza kutumia nani, wangeweza kutumia nguvu zao, sinasema enforcement, si ndio?
Na ilibidi hivyo polisi ilitakiwa waingie na wataka kufanya hivyo, lakini bahati nzuri akatokea sadada yule.
Yeah, wangeweza kutumia nguvu zao na ya, kwa hiyo mimi nashauri next time mjaribu sana kuhakikisha kwamba mnapotoka polisi, polisi wanaenda kuripoti kwa uongozi wa serikali ya mtaa, uongozi wa serikali ya mtaa na wenyewe unathibitisha kama kweli pale wanaenda kufanya nini, Kwenda kufanya ushahidi, kufanya shtukizo au kufanya sifumanizi kama hivyo, na uongozi wa serikali ya mtaa unajidhihirisha kama kweli hawa jamaa ni polisi. Na sidhani kama kuna tatizo lingine ambalo likatokea. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwakumbusheni katika eneo hilo.
Hilo huwa tunaanza kufanya hivyo kwa sababu leo kwa muda umeshafika tayari, muda wa kazi. Ndio utakuta watu wako chumbani tayari, mke jamaa kishamuita yuko ndani muda unakuwa
Sasa hilo jukumu la kuandaa kazi yenu mapema, au sio?
Asante, hamna wasiwasi.
Sisi tunakushukuru sana kamanda.
Hamna wasiwasi.
Nakushukuru sana, nafikiri wahariri wamekusikiliza. Kwa ni kupongeza kwa kazi nzuri ya kuendelea kuisaidia jamii ya Kitanzania na kuendelea kufichua maovu katika watu ambao hawataki kuendelea kusimama kwenye njia yao kuu.
Hamna wasiwasi. Kufichua maovu. Asante sana.
Yeah. Tunashukuru kwa hilo na kuruhusu.
Yes, kamanda. Lazima OFM isimame.
Mara moja OFM lazima OFM ipo imara, itaendelea kuwa imara.
Kwa ndugu wahariri, tumemsikiliza kamanda OFM. Stori yake tumeisikiliza, ni story nzuri, na hii inazidi kuthibitisha kwamba watu hawataki kuendelea kubaki kwenye njia kuu, wanataka kuchepuka.
Yeah.
Mtu ana mke wake, ana watoto wawili, lakini anataka kung'ang'ania mke wa rafiki yake, na matokeo yake anafumaniwa kama ilivyotokea hiyo. Kwa hiyo tumejiridhisha kiwango kizuri, nafikiri
Yeah. Hiyo imekamilika, ni headline.
Yule fala mkuu anakaa huko.
kwa ni jukumu letu sasa tuanze kutengeneza tu headline, tuweze kuiweka habari katika sura inayokubalika, au sio?
Kwani wewe?
Mimi tuingie kazini.
Bwana mtu anaendaga mahakamani.
Wewe hujatengeneza hapo.
Mimi tayari nishatengeneza.
Basi tuambie.
Bwana, tumeshamaliza bwana. Wewe vipi? Bado kurekodi.